Amen. Baba Mungu, nakushukuru kwa jina Yesu Kristo mchana wa leo. Wewe ni Mungu zaidi ya hapana kama wewe. Mungu, nitumie mtumishi wako kunena neno lako kwa watu walio katika madhabahu hii, walio mbali, natakaenda kusikiliza vizazi na vizazi, kwa jina Yesu Kristo aliye hai. Amen. Mathayo mlango wa 7 mstari wa 13 mpaka mstari wa 14. Leo ninahubiri ujumbe huu, njia kuelekea uzima wa milele pamoja na Bwana wetu Yesu Kristo. Njia kuelekea uzima wa milele pamoja na Bwana wetu Yesu Kristo. Njia kuelekea uzima wa milele pamoja na Bwana wetu Yesu Kristo. Mathayo 7:13. Ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni, nao ni wengi waingiao kupitia mlango huo, bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, na waionao ni wachache. Narudia, nahubiri ujumbe huu, njia kuelekea uzima wa milele pamoja na Bwana wetu Yesu Kristo. Njia kuelekea uzima wa milele pamoja na Bwana wetu Yesu Kristo. Mathayo 7:13. Ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia pana iendayo upotevuni, nao ni wengi waingiao kupitia mlango huo, bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, nao waionao ni wachache. Amen. Amen. Pale kwa njia nyingine kule. Amen. Rudi pale. Naomba leo ufungue fahamu zako uelewe. Na Mungu anisaidie na kusaidie. Huyu ni Yesu, sio Bishop Israel, sio mtume fulani, sio nabii fulani. Yesu mwenyewe ananena na wewe na mimi leo. Haleluya. Ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba. Yesu anaweka hivi, anakuambia sawa sawa, kanisa la Yesu Kristo. Haleluya wapendwa, ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba.
Yesu anaendelea kutuelekeza. Okay? Maana mlango ni mpana na njia pana iendayo upotevuni. Ya Kizungu nasema destruction, kwenye hukumu ya milele. Nao ni wengi waingiao kwa mlango huo. 14. Bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, nao waionao ni wachache. Amen. Amen. Haleluya. Je, wewe nimesema mlango uendao uzimani, barabara iendayo uzimani, Yesu ameweka wazi, imesonga, ni nyembamba, na mlango ni mwembamba uendayo uzimani, ila mlango ni mpana, barabara pana inayoenda kwenye upotevu, na wengi wanaiendea barabara hiyo. Sasa ili uingie kwenye barabara nyembamba, sifa ni zipi? Moja. Amen. Luka 13:24, tuanzie pale. Luka 13 mstari ule wa 24. Amen. Luka 13 mstari wa 24 na kuendelea. Haleluya. Jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba. Make every effort to enter through the narrow door. Sifa ya kwanza ni wewe uokoke. Sifa ya kwanza, uanze ile safari, uingie kwenye ile barabara nyembamba inayokwenda kwenye ule uzima wa milele. Sifa ya kwanza ni wewe uokoke. Katika Yohana 14 mstari wa kwanza Yesu akasema, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niamini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, pasivyo ningeliwaambia, maana naenda kuandalia mahali, na nikisha kuandalia mahali nitakuja niwakaribishe, ili pale mimi nilipo na ninyi mwepo. Tomaso akauliza, hey, akasema hatujui njia. Yohana 14:6 Yesu anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kanisa sema amen. Hello? Hello? Ili uingie kwenye ile barabara inayokwenda kwenye uzima milele iliyosongwa na geti yake nyembamba, okoka. Okoka. Je, unakumbuka uliokoka lini? Mungu amenituma niseme ujumbe huu. Unasababisha kanisa la kuhubiri barabarani kule, ujumbe huu nahubiri humu ndani. Haleluya. Haleluya wapendwa. Unajua Yesu haya alikuwa anawaambia walioamini hakuwa barabarani kule. Nataka nikwambie, nakuuliza, je, unakumbuka uliokoka lini?
Uko mbali. Wahubiri ujumbe wengine wako Amerika. Wanaungana si baada ya kwanza, sijui kama eneo wanaendelea au sijui. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Wananiambia wako Amerika. Popote pale uliko duniani. Wanaambia Bishop, mwambie tunapenda sana. Nasema okay, Mungu awabariki. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nisikilize. Kama kweli mpendwa baba, mama, kaka uko hapa, waweza kuwa mshabiki wa Yesu lakini bado sio Kristo. Haleluya. Haleluya mpendwa. Kweli waweza ukawa mshabiki wa Yesu bado sio Kristo. Na wengine wamejifanya mashabiki wa timu fulani, hapa hata mchango mchangii, hata kadi ya wanachama huna. Mnabishana bishana mitaani huko na kwenye maduka yenu na kwenye workshop yenu, hey, hey, hata kuchangia uchangie timu. Kwa ni ushabiki tu. Ndugu siku moja namuuliza vipi? Niko uwanja wa Taifa. Okay, haleluya. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Ingia. Nimesema jambo la kwanza, mkubali Yesu Kristo awe Bwana Mwokozi wako. Mkubali Yesu kabisa kuokoe, ndipo uingie kwenye safari wapendwa, uweze kupita kwenye barabara nyembamba iendayo uzimani. Anasema jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba. Umesema sifa ya kwanza kuingia hapo ni safari hiyo, mkubali Yesu. Uko hapo uliokoka, leo ni siku yako ya wokovu. Asubuhi nimehubiri neno hili. Mimi ni mtumishi wenu wa Mungu, ananisukuma kulisha mlo ule ule ili mtu asikose mlo. Haleluya, haleluya. Usishangae kwa nini bishop inakuwa hivyo. Kuna vitu Mungu anakuwa anaachilia nihudumie kanisa zima. Asubuhi wanatoka kinyosha mikono wakiokoka ndani ya kanisa. Haleluya, haleluya, yes. Na niliwaambia asubuhi, wenye shida sana ni nyinyi ambao ni watoto tuliowazaa. Kwa mfano sisi wachungaji, wazee wa kanisa, wengine wazazi wenu huko kanisani, mmezoea Ukristo. Huwa inawasumbua sana. Lakini leo Mungu awasaidie. Haleluya. Maana na ninyi mnatakiwa mfike mbinguni. Sema amen. Haleluya. Nilikulia Sunday school mimi. Nilikula mikate toka mdogo. Nilipelekwa kanisani nikiwa mdogo. Nilienjoy maisha hayo. Lakini bado nilikuwa sijaokoka. Nakumbuka, haleluya, 1986 nilipata Yesu Kristo maisha yangu, niliamua kuokoka mpaka leo. Haleluya. Yes, inawezekana kabisa mpendwa, ukawa mshabiki tu na bado hujaokoka. Ingia kwenye wokovu leo, uanze safari ya kupita kwenye barabara nyembamba iendayo uzimani. Jambo la pili, kutokana na mstari huo, ile pale effort inahitaji commitment kwenye safari hii ya njia nyembamba. Sema amen. Amen, wapendwa, inahitaji ujitoe. Wapendwa, maisha ya Ukristo yana upinzani sana. Nataka niwaambie, ina mitihani mingi, mingine kutoka kwenye mwili wako mwenyewe. Usiambie kwa kuwa umeokoka mwili wako umekufa. Hapana, una kelele zake.
Kuingia wasiweze. Songa mbele sana sana kijana. Wakati mwenye nyumba atakaposimama na kufunga mlango, tusimame kwanza hapo. Kuna pointi nyingine ambayo naiona mimi hapa. Kumbe wapendwa, hii kipindi kina nini? Kina mwisho wake. Kina mwisho wake brother. Muda sio wa kuchezea. Anasema wakati once the owner of the house gets up and closes the door, wakati mwenye nyumba, kumbe kuna mwenye nyumba. Wengine hapa mna nyumba, mpangaji akileta kelele unamfukuza, si nyumba yako. Una mamlaka nayo, ni nyumba yako. Mtoto wangu nilikuwa naongea na sasa jana, nikasema bwana sikiliza. Wewe mtoto, usifikiri hapa sisi wachungaji hapa kanisani ni kwetu. Nikaambia hapa sio kwetu. No, hapa sio kwetu. Msione tunalala hapa, hapa sio kwetu. Sio kwetu. Nikamtania, ikitokea mimi sio kwetu. No, okay, mtoto mmoja kanifuata amenihoji maswali juzi. Kaniambia hivi, baba, sasa hebu tuambie. Kanipiga maswali ya nguvu. Kasema tuambie wewe, hivi sasa wewe. Kwa maisha yako mengine yako wapi? Nikasema, nikamwambia wazi, kasema sikiza mtoto wangu. Mimi sina biashara nyingine. Mimi nahubiri. Maisha yangu nimetoa sadaka. Sina pesa za kusema si nitajenga wapi na wapi na wapi. Mimi sina. Mimi nahubiri. Kwa Mungu ndiye anajua. Ila mimi niko siku moja. Alinihoji maswali ya kiutu uzima, lakini pia nafikiri nielewe. Nikasema maisha ya kuhubiri ni sadaka. Kwa uelewe. Tukamaliza kao. Haleluya. Haleluya. Message sent. Haleluya. Haleluya. Wapendwa. Nasema mwenye nyumba, nimetafakari sana. Mwenye nyumba atakapofunga mlango. Alafu anasema hivi, wakati mwenye nyumba anaposimama na kufunga mlango, nanyi mkaanza kusimama nje na kubisha mlango mkisema, E Bwana, tufungulie. Yeye atajibu na kuambia, siwajui mtokako. Endelea. Ndipo watakapoanza kusema, tulikula na kunywa mbele yako, nawe ulifundisha katika njia zetu. Yesu, unajua tulikuwa pale Calvary Church Malakua, tulikuwepo pale, tulikuwa tunasikiliza mafundisho ya watumishi wa Mungu mbalimbali, tulikuwa tunaelekezwa. Wapendwa, hii kipindi kina muda, kina muda. Sisi tunapita hapa duniani, unapita, jitahidi kuingia kwenye mlango ulio mwembamba, njia nyembamba. Hiki ni kipindi tu. Mwenye nyumba atakapofunga mlango,
Yesu Kristo.
Amen. Amen. Hivi wewe unafikiri unaweza kujiongezea uhai? Wewe ulize. Wewe unaweza kujiongezea uhai wewe? Wanasema unajua bishop nakula sana mimi vizuri, huwa nakula masaa sahihi, nakula chapati wakati sahihi, nakunywa maji sana, wanaambia angalau ninywe lita 3, sawa. Hiyo vyote ni sikatai, ni ushauri mzuri. Lakini ikifika mwisho vyote vinagoma. Vyote vinagoma. Hapo sasa unajua ule sana uje walishe ule, uje walishe ule, ukija vizuri walishe ule pale, alafu lale mapema, alafu oge na maji ambayo ya vuguvugu. Vyote inafika wakati vinakoma. Sikatai, ni ushauri mzuri. Madaktari washauri wazuri kabisa. Wakati nashuhudia kuna pastor mmoja sitamsema hapa. Anasema bishop, nimeenda hospitali, meno yanauma. Jamaa wamenikalisha pale mpaka BP ikapanda, wakasema hatukung'oi, karudi nyumbani. Nasema sasa madaktari bwana, nateseka meno. Jamaa ameenda hospitali wamng'oe meno, madaktari wanakaa, wanapoteza muda tu, wanapoteza tu muda. Baada ya zote wewe BP imepanda sasa, mna rudi nyumbani. Si pressure si nini? Yuko mwenye nyumba hii bwana. Elimu zetu ni nzuri, zinafika mahali zinakoma. Mwenye nyumba atakaposimama na kufunga mlango, anasema ndipo anapiga kelele. Hii kipindi pia ni cha neema. Wokovu wa leo ni neema, ni kipindi cha neema kinapita. Wokovu ni bure kwa watu wote, bure kabisa. Tumia wakati vizuri. Amen. Amen, kanisa Yesu Kristo. Haleluya wapendwa. Tumia wakati vizuri, kipindi ni kifupi. Mwenye nyumba na mamlaka, hakuna atakayemzuia. Nafikiri amesoma katika Ufunuo fulani, anasema ninazo funguo zote, nikifunga mlango nimefunga, nikiufungua hakuna afungaye. Yesu ana mamlaka yote. Tumia wakati vizuri. Anasema watu kwamba tulikula pamoja na wewe, ndipo mtakapoanza kusema tulikula na kunywa mbele yako, nawe ulifundisha katika njia zetu, katika mitaa yetu. Ulihubiri, tuliona ulifundisha mbele. Sasa ameinuka, amefunga mlango. Tumia wakati vizuri. Endelea. Anasema naye atasema, nawaambia, siwajui mtokako, ondokeni kwangu ninyi nyote mlio wafanyaji wa udhalimu. Sifa nyingine ya njia hii, twende pale Isaya mlango wa 35 ule mstari wa 8. Amen. Isaya 35 ule mstari wa 8. Amen. Hallelujah. Isaya 35. Najua anatafuta vizuri. Isaya 35 mstari wa 8. Hallelujah. Na hapo patakuwa na njia kuu, na njia nayo itaitwa njia ya utakatifu. Wasio safi hawatapita juu yake, bali itakuwa kwa ajili ya watu hao wasafirio. Wajapokuwa wajinga hawatapotea.
katika njia hiyo. Amen. Amen. Napenda version ya Kiswahili tofauti kidogo na version ya hapo. Na hapo patakuwa na njia kuu, na njia nayo itaitwa njia ya utakatifu. Kwa sifa ya mtu ambaye anatembea katika njia hiyo iendayo kwenye uzima, maisha matakatifu. Sema amen. Sema amen. Haleluya wapendwa, maisha matakatifu. Wasio safi hawatapita juu yake, bali itakuwa kwa ajili ya watu hao wasafirio, wajapokuwa wajinga. Amen. Amen wapendwa. Haleluya. Hiyo version ya NIV, nataka nisome version ya English Standard Bible. Inasema hivi: and the highway shall be there and shall be called the way of holiness. The unclean shall not pass over it. It shall belong to those who walk on the way. Even if they are fools, they shall not go astray. Unajua sifa nyingine ya hawa wanaopita kwenye hii barabara nyembamba iendayo uzimani, wanaonekana kama ni wajinga. Dunia inakuona wewe ni mjinga, maana uenendi kama inavyoenenda dunia. Nasema wapendwa, usishangae dunia, wewe ni adui wa dunia, wanakuona mjinga. Anasema hiyo highway, hiyo highway, haleluya, hiyo highway iendayo kwenye uzima, anasema hawa wanatembea juu yake, hiyo ni njia ya utakatifu, the redeemed, yani waliokombolewa wanapita kwenye njia ile, hata kama wanaonekana kama ni wajinga, hawatapotea. Hujapotea, hujapotea, unaenda kwenye uzima wa milele. Sema amen, haleluya. Haujapotea, unaenda kwenye uzima wa milele. Mbele ya watu wengine wanakuona mjinga, pana wengine hawaelewi. Anapokuja kanisani kusali, unatumia mafuta yako, unaendesha gari, unatumia pesa zako, unakuja kanisani, unatoa muda wako, unatumia nguvu zako, unakuja mahali hapa, wanakushangaa. Lakini sikiliza wewe unayetembea katika njia ambayo imesonga, haijalishi onekane mbele ya watu, wewe ni mpumbavu, wewe ni mjinga. Ahadi imesimama ya kwamba utapotea, kuna uzima wa milele ulio mbele yako unaokungojea, na Bwana mwenyewe atatukaribisha tuingie kwenye makao yale ambayo yanatusubiri milele. Oh. Haujapotea, usiruhusu mawazo hayo. Na kama umepotea, hapana, haujapotea. Hakuna maisha mazuri ya kuyalinganisha na maisha tulionayo ndani ya Yesu. Nataka niwaambie kanisa la Mungu, haleluya, haleluya wapendwa, haleluya wapendwa, maisha ndani ya Yesu ni mazuri mno. Tuna uhakika kule tunakoenda, maana mtangulizi Anashuka aliyetufia na wakimfurahi. Tuimbe tena. Huyu ndiye anashuka aliyetufia na watakatifu kimfurahi. Haleluya, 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 haleluya. Na alama. Oh, haleluya, haleluya. Ana haleluya. Huo mzuri. Kuna neno nasema na alama za nini? Za misumari. Hata sasa hiyo yani Yesu ina maana hiyo alama ni ya milele. Haleluya. Ukitafakari na alama za misumari hata sasa anazo. Haleluya. Yeye aliyetufia anatungojea. Yeye aliyewambwa msalabani anatungojea. Na alama za misumari hata sasa anazo. Tutakaposema mbele ya Baba atasema hawa ndio niliowafia, na tazama hii alama ya misumari pale kuangikwa pale msalabani, damu yangu ilimwagika kwa ajili yao. Watatoka mashariki, watatoka magharibi, watatoka kaskazini, watatoka kusini, watatoka malako Church, watamuona Bwana. Oh. Halo. Rudi kwa Luka. Rudi kwa Luka nimalizie. Kuna neno nakumbushwa hapa nilisema. Haleluya. Haleluya wapendwa. Ni njia ya watakatifu. Tunatembea kwenye njia hiyo. Usishangae watu kushangaa. Wewe destiny yako ni kwenye uzima wa milele pamoja na Kristo. Njia pana, wengi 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 wako inaishia kwenye upotevu. Usiwaige hao, kaa tembea kwenye njia nyembamba imesongwa, wanakucheka, wanakutania, wanaona sio maana. Wewe unajua unaelekea wapi. Haleluya! Wewe unajua unaelekea wapi. Wache, wache, wache. Wewe unaelekea wapi? Unajua wewe mtangulizi wako Yesu Kristo ametangulia mbele. Usikate tamaa. Na nenda mbele. 20 na ngapi? Kuna siku 25, 26 pale. Haleluya. Luka 13 20 nenda 24, tuanzie kwa haraka. Luka 13 sio sawa. Luka 13. Amen. Luka 13 24 na kuendelea pale. Okay. Twende mbele. Unafuatia. Msio unafuatia. Unafuatia. Mtokako ondokeni kwangu ninyi mlio nyote mlio wafanyaji wa uovu wa udhalimu. Twende mbele. Ndipo hiyo sasa. Ndipo kutakapokuwa na kilio na kusaga meno, mtakapomuona Ibrahimu na Isaka na Yakobo na manabii wote katika ufalme wa Mungu, nanyi wenyewe mmetupwa nje. Twende mbele. Nao watakuja.
Haleluya. Sio manabii tu, sio mitume tu wale. Ona mstari sasa. Haleluya. Anasema nao watakuja watu toka mashariki na magharibi na toka kaskazini na kusini, nao wataketi chakulani katika ufalme wa Mungu. The feast in the kingdom of God. Yaani wapendwa, si huo mlo si ukoje? Mungu anajua. Mungu anajua. Kama Mungu ametengeneza maisha, tunakula, kuna digestion inatokea, hatukujiumbia sisi, hata ile anajua mwenyewe. Mungu ni mwaminifu, tunaenda kula. Haleluya. Haleluya wapendwa. Mlo wa jinsi gani? Sina majibu. Mbingu imetoa, neno Mungu imetuambia, anaandaa, anasema nao watakuja watu toka mashariki, toka Mamakuwa hapa Calvary Church, tutakwenda pale na toka kaskazini na kusini, nao wataketi chakula katika ufalme wa Mungu. Haleluya. Tutakula pamoja. Mungu anajua. Usikate tamaa, usivunjike moyo, songa mbele katika utumishi wako kwa Mungu. Iko sherehe kubwa, haleluya. Mbingu inatusubiri, tutakaa kwenye ufalme wa Mungu, tutafurahi pamoja. Haleluya. Twende mbele. Onyo, anasema tazama wako walio wa mwisho watakao kuwa wa kwanza, na wa kwanza watakao kuwa wa nini? Wa mwisho. Amen. Naomba tusimame. Masaa yangu yameisha, hainiruhusu sana kuendelea baada ya hapo. Pointi yangu ni hii. Jihadhari sana tusizoelee wokovu. Kila siku uwe mpya kwetu. Mpendwa, acha usimzoelee Mungu. Ona kila siku kwako Mungu ana jambo jipya anataka ulifanye. Anasema, natazama wako walio wa mwisho watakao kuwa wa kwanza, na wa kwanza watakao kuwa wa nini? Wa mwisho. Kwa hiyo wa kwanza ukizembea tu, anakuja mwingine sasa, furu anakupita. Amen. Amen wapendwa. Haleluya wapendwa. Haleluya wapendwa. Jihadhari sana. Naomba niwaambie, rizika na vile Mungu anakupeleka. Dunia ya leo imefika pabaya sana. Mmoja alinifuata jana akasema alimzuia mume wake. Bandari ni kule, tuonane milele, tuonane bandari ni kule, tuonane milele, tuonane Tuonane milele, tuonane bandari. Mshike mkono.